Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel and my name is Jackson 254 TV. Karibuni sana guys. Oh guys, mambo imechemka pale Nyeri. Mambo ilichemka pale Nyeri 2 days ago guys. Ladies and gentlemen, wacheni niwaambie kuna dereva na makanga wake waliweza kuvamiwa na nyuki. Walivamiwa na nyuki kwa sababu ya kitendo yenye walimfanyia mwanamke mmoja baada ya kumnyang'anya pesa zake. Waliweza kunyang'anya pesa zake kwa sababu ya nini? Huyu mama alipeananga 1,000 na alikuwa anafaa kushukia mahali fulani, lakini wao watu walikuwa wanashinda tu, mama akisema ni aje nipatieni change, anaambiwa mama boy terere hanini we terera nitokukunegera sheji. Unajua tu kawaida ya makanga vile wanakuanga. Makanga anakuambia ongoja ongoja nitokukunegera tutakupatia. Alafu kidogo wewe ukiwa kwa hiyo gari labda uko na mawazo, ye unaanza kufikiria vitu, unakuta umesahau, ama unasinzia kidogo. Mama wakati aliamka alisahau kwamba alikuwa amepatia makanga 1,000. Na huyu makanga wakati mama alishuka hakumkumbusha mama unaacha change. Mama aliweza kushuka na hiyo pesa ndiyo alikuwa nayo mbele na nyuma. Makanga akachukulia basi, leo ameangukia Mukahoro. Lakini mama baada ya kushuka gari ndio alirealize ameacha pesa zake. Huyu mama alifanya juu chini, akatafuta mtu pale akamuokolea na kafe, akaenda akarudi mpaka kwa stage mahali wanabebeanga Nyeri town. Huyu mama alienda pale na akaweza kungoja na akangoja gari na akangoja mpaka akapata makanga na dereva wenye walifanya nini, wenye walimbeba. Lakini wacha nikuambie, mama alistajabu wakati dereva na makanga walikana wakasema, mama, hatujui nini unasema, tulikupatia pesa zako na sisi hakuna mtu yoyote mwenye tuko. Imagine badala hata dereva atetee mama, aambie makanga hapana, patie mama pesa zake. Imagine waliconnive together wakaamua ku frustrate ule mama pale na wakamweza kukatalia pesa zake, wakamtukana vibaya sana. Kumbe huyu mama, let me tell you, aliweza kuambia ni sawa, zangu mmekula lakini haina shida. Kumbe huyu mama inasemekana anatoka katika zile familia zenye wanga za wachawi, anatoka kwa familia zile za ushirikina, wale watu wenye wanga unasikianga ni baba, wale watu ni baba, unaona? Kumbe mama alienda akafanya mambo zake pale hivyo, akaenda kwa Karumanzira. Karumanzira my friend, akaenda akatuma nyuki, alituma nyuki kutoka kule kwenye walikuwa, akatuma mpaka zikaenda zikatafuta hiyo gari na zikaweza. Hiyo siku hawakuna kazi walifanya hiyo siku, acha nikuambie, nyuki zilienda zikakatalia huyo makanga na zikaenda zikakatalia huyo dereva. Wacha nikuambie, it was so bad, ilikuwa ni mbaya kabisa kabisa. Nyeri watu walishtuka. Na hizo gari zote za Sacco my friend zenye zilikuwa hapo hivyo, gari yenye ilikuwa inajaribu kubeba nyuki zilikuwa zinazivamia hizo gari, nyuki zilikuwa zinazivamia. Nyuki zinaingia tu kwa gari na zinatulia. Utakalia nyuki? Wewe unaweza ukalia kiti mbele kote kumejaa viti zimejaa nyuki, utakaa? Na pia makanga mwenyewe pia nyuki zimejaa kila mahali. Nani ataenda? Wewe unaweza enda? There is no way unaweza piga nyuki ngumi. There is no way mnaweza choma mtu na bado nyuki zimejaa kila mahali kwa mwili. So guys, wacheni waambie wale watu ambao ni makanga, wale watu ambao mko hapa, wacha niwaambie kitu ya mtu wachana nayo. Hii mambo ya kupenda vya bwerere nini nini, ati unajua mtu fulani amekupatia pesa zako, unajua unafaa kumpatia. Watu wengi hata wako kwa vyama, wacha nikuambie, wakishakula pesa zao hawajuangi ya kwamba wako na pesa zingine za watu wengine, wanafaa watu wengine wakule. Mimi nimeona vitu mingi sana guys, watu wanafanyiana unyama. Mtu anapata pesa ya chama kabisa kabisa, pesa ya chama anakula, unakuta wakati wa kulipa huyu mwingine ama chama inafika mahali yani inakuwa ni shida. Jamaa anaanza tu story, oh mimi niko na shida, oh sijui nini nini. Sasa hata kama uko na shida, hiyo ni shida ya huyo mtu. Wewe ulishakula pesa zake, ni wakati mwingine anafaa kukula. Na kwanza to make the matter worse, wewe ndio ulikuwa una collect hiyo pesa, alafu unachukua hiyo pesa yote unaikula. Imagine. That is so wrong manzee. Watu wenye mnapenda vitu za watu kukatalia na kuwatendea unyama, tafadhali na waongelesha na waambia my friend, utakuja kukatalia kitu ya mtu, mtu ataenda akufanye kiwete, utaenda ufanywe bubu.
Kuna watu wanafanyia watu wanyama mpaka wanaenda na wengine wanalala mpaka na mabibi za watu. Unaenda unajua tu kabisa rafiki yako huyu ni bibi yake. Unaenda unaanza kulala na bibi yake, my friend, unalala na bibi yake, my friend. Utakuja kukwamana, mtakuja kukwamana kwa lodging, my friend, mtakuja kukwamana, mtashangaa sana. Hakuna kitu mzuri kama ya kuiba. Hakuna kitu tamu kwa hii dunia kama ya kuiba. So guys, mimi chenye najaribu kukuambia ni kwamba please, nyuki mliona pia wengine pia venye walifanyiwangwa. Walienda wakaiba pesa Kitengela. Si mliona vile walizungushwa, walizunguka huko hivyo na bag na pesa kwa nini? Kwa mgongo. Walikuwa washatumia 20,000. Eh? Lakini walizunguka wakazunguka wakazunguka mpaka pesa hiyo balance ikarudia mwenyewe, na mwenyewe akaweza ku remove that spell on them. So saa hii maisha ni ngumu kila mahali, na tafadhali ukiona mtu hata ameangusha hata pesa chini na unaona kabisa huyu ni mtu ameokota ameangusha pesa na uko nyuma yake, msimamishe umpatie. Huwezi jua mtu ana go through nini. Huenda ikawa hata labda ni school fees, labda anaenda kulipia mtoto, huenda ikawa labda hata huyu mtu ametoka kukopa hiyo pesa. Huwezi jua mtu ni nini imehappen. Lakini wewe unaona tu imeanguka, unaona wewe umeangukia. Unaanza tu kusema, "Oh, asante Mungu umenikumbuka." My friend, angalia hata mtu mwenye anakulilia. Mama alilia, alilia, alilia machozi yake yote. Mama alilia akaambia wale watu, vile mmenifanyia, amuta haki ya Mungu, mmeniibia pesa zangu. Please, mtaniona. Imagine. So mimi guys, chenye naweza nikawaambia tu guys, please, mukue good to each other please. Vitu za watu wachaneni na vitu za watu. Ukiona mtu ako na kitu yake ametulia na kitu yake chini, tafadhali muheshimu kabisa kabisa na umuheshimu. Na ukifanya hivyo utabarikiwa na Mwenyezi Mungu na utafika mbali sana. Okay guys, I hope mnanipata vizuri. I hope mnanipata vizuri. Ai. Mi sina mengi, chenye naweza tu nikasema ni kwamba guys, mukue watu wangwana. Mkuwe watu wangwana kabisa. Madereva wale waizi wenye mnatendea watu unyama. Hey, mimi zile pesa nimebaki nimeachia makanga. Makanga anakusumbua. Ni aje mara ni aje unamkumbusha na kuambia ngoja, nakuambia ngoja. Kidogo tu unasinzia kwa gari, kishuka. Imagine kwanza unasemanga kwanza unashuka mbio na anakuona tu. By the time unaenda kukumbuka pesa zako, ai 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 ai, ai, gari ndio ile ishaenda, utatoka aje, utaifuata aje? Wewe utajua imeenda wapi? Eh, utajua imeenda wapi? Na labda ulikuwa labda na 500 peke yake umepeana. Saa zingine wakati mnapanda matatu guys, making sure mnapeana pesa kidogo. Juu makanga wanafanyanga kimakusudi, kwa sababu utapandaje gari na 1000, utapandaje gari na 500? Hiyo ni barabara, atatoa change wapi? So saa zingine wanafanyanga tu kimakusudi, unaona? Kukufundisha lesson. So guys, mimi sina mengi, ni hayo machache guys. Leave a comment section pale hivyo, acha comment yako, like the video, toa maoni na utuambie wewe umeonaje hii story, umeiona nini, imekufundisha nini guys, imekufundisha nini? So guys, mimi sina mengi, until next time guys, mwah, God bless you, thank you so much.